Mambo vipi mtazamaji wa Manyuz TV, ni kukaribisha tena katika habari za burudani, na kama wewe ni mpenzi wa burudani basi usiache kufuatilia chaneli hii kila wakati ili usipitwe na kila story ambayo inakuja kwako moja kwa moja kutokea hapa. E bana, tangu mapenzi ya Harmonize na Kajala yaanze, msanii Harmonize ameonekana akipagawa zaidi kwa penzi la Kajala na kuonekana kufanya chochote kile ambacho msanii Kajala anakisema. Na siku ya jana tumeweza kushuhudia video clip ambayo imepostiwa na msanii Kajala ambayo ikionyesha Harmonize na yeye wakiwa wametoka kanisani na baadaye kuonekana wakicheza nyimbo yake mpya ambayo anaipromote zaidi sasa hivi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hata pia mtoto wake Paula aliweza kuiposti clip ya ngoma hiyo na kuonekana kumuita baba msanii Harmonize. Walionekana katika video clip hiyo ya posti ambayo imepostiwa na msanii Kajala wakicheza ngoma yake mpya Harmonize ambayo inaitwa Ameloa, ikiambatanishwa na caption ambayo ilikuwa ikisema baada ya kutoka chachi mimi na kijana wangu, akaweka na emoji ya kucheka na hashtag ya Ameloa na muda ambao huenda track hiyo ikaachiwa official, kwani tumeona teasers tu katika mitandao, lakini hatukupata kuisikia full ya hiyo track katika vituo vya radio au sehemu mbalimbali ambazo zinauza muziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania. Kitu ambacho kimetuchanganya wengi ni hii caption ambayo inasema tumetoka kanisani mimi na kijana wangu. Sasa hapa tunajiuliza, Harmonize ni Muislamu na jina lake ni Rajabu, iweje atoke kanisani au ameshabadilisha dini tayari? Hapo hatuna uhakika, na kama ni kweli basi tutajua tu muda si mrefu. Tukijikumbusha interviews za nyuma ambazo aliweza kufanya Harmonize, aliweza kusema baba yake ni mtu wa dini sana, ni dini ya upande wake ni dini ya Kiislamu, hali ambayo iliweza kumfanya hata kuzuiwa kufanya mziki, kwani ilionekana mziki ni kinyume cha dini ya Kiislamu inavyosema. Vipi leo tunaona caption ikisema tumetoka kanisani mimi na kijana wangu? Vipi wazazi wa Harmonize wataelewa hili swala kwamba ametoka kanisani kijana wao ambaye walikuwa wanamzuia tu kwenye kufanya mziki na sasa anaenda moja kwa moja kanisani, au ni mapenzi yamemchanganya msanii Harmonize? Tusubiri tuone kitu gani ambacho kitaendelea kwa upande huu, lakini kwa upande wa Waislamu nadhani haiko sawa kumuona Harmonize akiingia kanisani. Vipi hata jina litabadilika sasa kutoka Rajabu kwenda jina lingine? Kwani tunafahamu kwa sheria za Kiislamu kwa mtu ambaye anahitaji kubadilisha dini kumfuata mwenzake ni mwanamke ambaye ndo anahitaji kubadilisha dini kumfuata mwanaume. Sasa hapa tunaona mwanaume huenda ndo akabadilisha dini kumfuata mwanamke. Hii imekuwa tofauti kabisa kama itatokea kuwa kweli swala hili. Mimi hapa najua, lakini tusubirie E bana, nimekusogezea story hiyo hapo ambayo inamuhusu msanii Harmonize pamoja na Kajala ambao walionekana wakiposti wakicheza wimbo wake mpya ambao unakwenda kwa jina la Ameloa, ambao nadhani utakuwa official release baada ya video hii kutoka kusema kuwa itaachiwa mida ya saa 2.
na tuone.
Nikuache kwa sasa ukiendelea kuenjoy kuangalia Manyuz TV, usiache kusubscribe tu kama ni mara yako kwanza kutembelea katika chaneli hii ili usipitwe na kila story. Mpaka wakati mwingine tena, chao.